Asalamu alaikum.
Shikamoo mjomba.
Marhaba. Jambo toto.
Jambo, habari za hapa?
Ah, hapa ni salama, sijui uko mtokako.
Nzuri tu kiasi.
Ah, karibuni.
Ah, mjomba,
Naam.
nilikuwa naomba unisamehe mimi na Mwanyiro.
Kweli baba, naomba utusamehe.
Mjomba, nafikiri unajua matatizo ya Mwanyiro na hatuna kwingine kwa kwenda au hatuna ndugu wengine wa kumwendea zaidi yako wewe mjomba. Naomba msaidie Mwanyiro, ikiwezekana msaidie yeye kwa niaba yangu aweze kumpata mkewe atulie.
Sasa ndo naanza kupata picha. Kwa hiyo sasa wewe umekuwa chawa Mwanyiro, si ndo manake?
Hapana.
Baba, naomba nipatie nafasi mimi mwanao. Ukweli kwamba nimekukosea, lakini sikuwa nalifahamu hilo. Baba, wahenga husema ukimwona nyani mjini ujue ana mwenyewe. Basi nimegundua kuwa mimi mwenyewe ni wewe. Nimehangaika sana baba, lakini nimekosa msaada. Naomba kama nimekukwaza, nimekukosea, mzee wangu nisamehe. Sitokuwa na maneno ya kufanya wewe unielewe. Sitokuwa na maneno ya kubadilisha ukweli ambao umeshatokea. Lakini nahitaji huruma yako baba.
Ah. Kwa hiyo sasa hapa naongea na Mwanyiro ama naongea na nyani? Nataka kuelewa kwanza.
Mjomba, usiongee hivyo, unamkosea sana Mwanyiro. Sawa amekuuzi, lakini naomba msamehe, rudisha moyo nyuma. Na pia kumbuka, mimi sina mjomba mwingine wa kumwendea zaidi yako, na yeye hana baba yake mwingine wa kumwendea zaidi yako wewe hapo.
Ah, babake yupo, anamjua alipo. Kwa hiyo kama mnahitaji msaada, nendeni makaburini kwa babake, anapajua huyo. Takupeleka kule, mtaenda mtaomba shida zenu, mtasaidiwa. Ah, mimi tena mbona mwaniingiza kwenye kesi zenu?
Baba, usifikie kusema maneno kama hayo. Kumbuka wewe ni baba yangu. Nakumbuka wewe pia ni baba yangu. Kwa sipendi niongelee maneno ambayo kwamba yananikwaza na kuniumiza. Nimeshasema hapo awali mzee wangu. Najua nimekosea na ndio maana leo nikarudi kwako kuomba msamaha. Basi naomba unisamehe. Kama kuiongeza uwezi baba, usiipunguze. Nahitaji huruma yako mzee wangu.
Nisikilize. Mimi msaada sina. Na sina shimi hapa nilipo. Sasa nadhani yeye atafute tu njia nyingine ambayo anaweza akaitumia ikawa ni msaada kwake.
Mjomba, sisi hatuna shida na hela yako, tunataka tu msaada wako.
Ah, mtihani mkubwa sana. Sasa hapo mnachokitaka nyie nikatae zaidi, nionekane mimi sasa nainyanyasa hii familia, simpendi Mwanyiro mimi. Oh, kwa sababu baba yake kafa, anamtenga mtoto na matatizo yake. Mara utasikia oh, sijui mtoto akinyia mkono usiukate. Ndio mnachokitaka. Sasa huu ni mtihani.
Tusamehe basi.
Basi sawa, mimi mtanisaidia, hamna tatizo. Lakini kwa sababu mshaamua sasa kunifanya mimi niwe msaada kwa upande wenu, nataka kila nitakachokizungumza mnisikilize na mkifate, hasa wewe mjeuri. Sawa. Mganga, nimekuja, lakini leo nimekuja tofauti kidogo. Hawa unaowaona ni wanangu. Huyu ni mtoto wa kaka yangu na huyu pia ni mwanangu alikadhalika. Wana matatizo. Huyu mwanangu wa kiume amepotelewa na mkewe kwenye mazingira tata. Sasa nikaona niwalete kwako kwa sababu nakuamini, kazi zako nazijua, ushanifanyia vitu vizuri sana.
Basi usijali, sisi tuangalie kwanza au tujue kitu gani ambacho kinachosumbua.
Basi inshallah.
Bwana, hili jambo ni kweli, na huyu binti mnaomtafuta nyinyi yuko ndani ya nyumba ya shangazi yake, ambayo shangazi yake kamweka kama msukule, na jambo la kumsaidia linawezekana, tena ni jambo rahisi tu, lakini kwa masharti yake ni mambo haya mawili tu. Mkimuokoa shangazi yake yupo kichaa au aweze kufa kabisa.
Mganga, ina maana hamna njia nyingine zaidi ya hizo mbili?
Na hamna, kwa sababu hicho hapo ndo kitu kilichokuwepo hapo. Asipokuwa kichaa aweze kufa kabisa.
Mjomba, kaka, mi naona hamna haja ya kuliendeleza hili jambo, tuliacheni kama lilivyo.
Wandema, kumbuka yule ni mke wangu na nimehangaika toka juzi kwa nataka nimuokoe mke wangu. Iweje leo nimeona msaada huu hapo ananiambia maneno kama hayo?
Kwa hiyo Mwanyilo, uko tayari kabisa shangazi yako afe au awe kichaa kwa ajili ya mkeo?
Hilo ni jibu Wandema.
Hiyo ndo hali halisi iliyokuwepo, na sijajua labda mnakuwa mnasemaje.
Bakari mwanangu, hii hali ishakuwa mbaya. Awali unanieleza hizi habari nilichukulia utani sana, lakini kama dada amefikia hatua hii, hata na mimi nakuunga mkono. Litakalotokea nimekubaliana nalo kwa mikono miwili. Mganga, mimi ni baba wa huyu mtoto.
Na
Anachokifanya dada mimi kimeniuma sana. Fanya utakavyofanya ili swala likamilike.
We mama mubaya, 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 we mama mubaya. Oh, kila siku mbona unanifuatilia?
Mama, shika maji. Mama, shika kunywa maji. Mama, kunywa maji basi. Mama. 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 Ng'anzi, umeniulia mama wangu Ng'anzi. Kwa nini mama kufanya kitu kama hicho? Kwa nini umeniulia mama wangu? Kwani kama kapotea ungemwacha apotelee huko huko? Kuna haja gani ya kurudi kwenye familia yetu? Ungemwacha huko huko. Kwa nini umeniulia mama wangu? Unataka mimi niishi na nani? Ng'anzi, kwa nini umeamua? Kwa nini umeniuliza Ng'anzi? Kwa nini umeniulia mama wangu? Kwa nini Ng'anzi? Kwa nini?
Halo? Wandema? Wandema, una nini? Mbona unalia? Wandema, nini kinaendelea? Mbona unalia afu unataja mama? Mamako amefariki? Wewe sasa hivi uko wapi? Ah, sawa. Kwa hiyo uko na Mwanyiro hapo? Ah, ina maana Mwanyiro taarifa pia hana. Basi sawa, mimi ngoja nifanye mazingira nije mara moja hapo. Sawa?
We mama mubaya, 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 we mama mubaya. Oh, kila siku mbona unanifuatilia? We mama mubaya, we mama mubaya, we kila siku mbona unanifuatilia? We mama mubaya, we mama mubaya, hata ndoa ni kuda zake Mungu. We mama mubaya, we mama mubaya, we na watoto ni subra mama we. We mama mubaya, we mama mubaya, we kila siku mama mbona unanifuatilia? We mama mubaya, we mama mubaya, we kila siku mama mbona unanifuatilia?